Hapa kuhakikisha unaelimika. Tuko hapa kuhakikisha unayapata maarifa bora, maarifa ambayo kamwe hayatoondoka. Tuko hapa kuhakikisha unaburudika. Tuko hapa kuhakikisha unafanikiwa kiuchumi, kijamii na kiakili. Sam Digital Designer tuko pamoja nawe. Ni kusihi usahau kusubscribe, kulike, comment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Hapo ndipo mtapokuwa kwanza kuzipata notifications zetu. Sam Digital Designer, the rich of knowledge.
Katika maisha ya mwanadamu kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani ya mtu, na vitu hivyo mtu anavifanya, havifanyi tu kwa sababu ya kwamba ni nguvu zake, hapana, ila anaifanya kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Mwanadamu ameumbwa na kipaji, mwanadamu ameumbwa na vitu mbalimbali, uwezo wa ndani wa mtu ambao ameumbiwa mwanadamu. Uwezo huo unamsaidia mtu kufanya mambo ambayo yanaonekana ni makubwa sana na baadaye analeta matokeo makubwa zaidi. Sasa mimi leo nimekuja kuwafundisha ni vitu gani ambavyo, ni jinsi gani unaweza ukaishi na hivyo vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yako. Kuna vitu ambavyo mtu automatically viko ndani ya mtu. Kuna kitu kinaitwa kipaji, kuna kitu kinaitwa kipawa, kuna kitu kinaitwa karama, lakini vitu hivyo vyote viko ndani ya mwanadamu. Sasa hivyo vitu ili visiondoke ndani yako, lazima kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye. Jambo la kwanza, hakikisha unamshirikisha Mungu malengo yako. Ukiwa unafanya kitu siku zote au ukiwa una kipaji ambacho unatakiwa ukifanye na kipaji hicho unatamani kitimie, yani kiwe malengo halisi, lazima uhakikishe unamshirikisha Mungu kwenye kipaji chako. Uhakikishe unamuomba Mungu ya kwamba akuelekeze jinsi gani ufanye. Kuna mwimbaji mmoja aliwahi kuwa anaimba sana, lakini alikuwa hajui kwa nini anaimba. Na palikuwa pia na mchekeshaji mmoja alikuwa anachekesha, lakini watu hawacheki na hakuwa anajua kwa nini watu hawacheki. Ikafika sehemu mwimbaji huyo, tuende kwenye mwimbaji direct. Mwimbaji alikuwa akiimba lakini hajui kwa nini anaimba. Siku moja wakati anaimba ikafika mbele za watu akaimba, watu wakabarikiwa. Baadaye ndio akagundua kwamba kumbe nina kitu cha asili ndani, akabidi aanze kumshirikisha Mungu na Mungu akaonekana ndani ya hicho kitu ambacho alikuwa anacho. Na pia mchekeshaji huyo alikuwa ni mchekeshaji ambaye alikuwa anafika mbele za watu, anasimama, anachekesha, lakini katika kuchekesha kwake watu hawacheki chochote. Sasa siku moja ikafika sehemu akasimama mbele za watu, umati mrefu wamemuita pale, watu wengi wanahitaji wasikie kitu kutoka kwake. Akafika pale achekeshe, lakini akashangaa watu wote hawacheki. Basi mchekeshaji huyo ikabidi aulize kwamba kwa nini amcheki, wale watu wakacheka. Basi ikawa ni uhalisia wa nguvu wa kitu ambacho kilikuwa ndani yake. Ukiwa unamshirikisha Mungu kitu, anafumua vile vitu vya asili ambavyo vilikuwa vimejificha, anaviweka ndani yako. Jambo la pili ni kuhakikisha unaweka bidii katika kile kitu kilichopo ndani yako. Au useme kwamba unaweza ukakaa binafsi ukafanya kitu lakini usiweke bidii. Kila kitu kinahitaji bidii, kila kitu kinahitaji malengo. Lazima uweke bidii kusudi hiyo bidii iweze kukiinua kile kitu chako kilichopo ndani. Jambo la tatu na la mwisho ambalo linaweza likakusaidia binafsi ufahamu ni jinsi gani, yani kuchochea kile kitu ambacho kiko ndani yako, kuchochea kile kipaji, zile karama ambazo ziko ndani yako. Jambo la tatu ni kuwa jasiri na kujiamini. Yaani ukiwa jasiri ukajiamini ukasema mimi naweza nikasimama binafsi nikafanya kitu changu na kikaonekana, pasipo kumuogopa mtu wala kuhofu mtu yoyote wala kuogopa chochote, unaweza ukafanikiwa zaidi na ukatimiza malengo yako. Nikusihi tu usisahau kusubscribe channel yangu, like, comment na kushare. Asante sana.